Rasmi sasa Saido Ntibazonkiza amekwisha kutua na kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans akiwa anasubiria tarehe 15 ifike, kwa maana ya kwamba akiwa anasubiria usajili mdogo ama dirisha dogo la usajili lifunguliwe, ama ukipenda kuliita dirisha la majira ya joto lifunguliwe, ili aweze kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Na kwa ratiba ya Yanga ni kwamba Yanga inategemea kucheza michezo miwili ikiwa na mkosa Saido Ntibazonkiza, alafu kuanzia michezo mingine iliyobakia basi Yanga itakuwa na Saido Ntibazonkiza kikosini. Yanga tarehe 6 itacheza dhidi ya Ruvu Shooting, na mchezo huu Saido Ntibazonkiza hatoshiriki kwa sababu atakuwa bado haijafika tarehe rasmi kabisa kufunguliwa usajili. Lakini pia Saido Ntibazonkiza ataenda kukosa pia mchezo wa Mwadui ambao utachezeka tarehe 12 ya mwezi wa 12, na Saido Ntibazonkiza ataanza rasmi kucheza tarehe 19 ambayo itakuwa ni mechi ya Yanga dhidi ya Dodoma FC, na Saido ndio rasmi sasa tutaanza kumuona uwanjani. Yanga atakuwa nyumbani na wanayanga walioko Dar es Salaam watapata bahati ya kumuona Saido Ntibazonkiza kwa ukaribu kabisa. Na Saido wakati alishuka jana usiku airport, uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport, Saido aliweka wazi baadhi ya mambo na alishukuru zaidi kabisa kusajiliwa kwenye kikosi cha Yanga. Aliwashukuru baadhi ya mashabiki waliojitokeza kumpokea, lakini pia alitoa ahadi ya mabao mengi sana akiwa na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na akasema inshallah akienda kujiunga na kikosi cha Yanga basi mabadiliko yataonekana. Rasmi leo Saido Ntibazonkiza amekwisha kujiunga na wachezaji wenzake wote wa Dar es Salaam Young Africans kwa kuanza kufanya nao mazoezi, na Yanga walipoweka kambi huko Avic Town iliyoko Kigamboni, basi Saido Ntibazonkiza naye ameongezeka kwenye kikosi. Lakini habari nyingine kutokea Dar es Salaam Young Africans ni kwamba siku ya jana wakati Saido Ntibazonkiza anakuja ama anajiunga na Dar es Salaam Young Africans, basi Yanga ilikuwa inamsafirisha Balama Mapinduzi Kipenseli kwenda kufanyiwa matibabu huko nchini South Africa, na rasmi sasa Balama Mapinduzi Kipenseli amekwisha kuwasili na atakuwa huko South Africa kwa matibabu, lakini Yanga tayari na Saido Ntibazonkiza mkononi, na picha unazoziona ni Saido Ntibazonkiza akiwa tayari amekwisha kuanza mazoezi na wenzake, kwa maana ya kwamba mwalimu alimhitaji Saido Ntibazonkiza mapema kabisa kabla ya dirisha kufunguliwa ili aendelee kutengeneza basi chemistry na wachezaji wenzake, maana Mwalimu Cedric Kaze anataka kumtumia Saido Ntibazonkiza immediately kuanzia ambapo ataruhusiwa kutumiwa. Kwa hiyo Saido hana muda wa kupoteza sasa hivi, zaidi sana ni kucheza mechi za kirafiki ambazo Yanga itakuwa ikicheza, kama itahitaji mechi za kirafiki katika siku hizo ama katika hizo siku chache zilizobaki kusubiria usajili ufunguliwe. Lakini pia Saido Ntibazonkiza ataendelea kufanya mazoezi na wenzake, akihakikisha kwamba anatengeneza chemistry ya team, anatengeneza pia match fitness nzuri na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kila mtu anamjua Saido Ntibazonkiza kwamba ana AKA yake ambaye anajiita Lion 10, yani Simba 10. Maana ya kwamba 10 ni jezi ambayo anaivaa mgongoni. Kila siku huwaga nalizungumzia hili hapa. Dar es Salaam Young Africans ina mchezaji ambaye anavaa jezi nambari 10 mgongoni, anajulikana kwa jina la Yacouba Songne, raia wa Ghana, na Saido Ntibazonkiza ambaye amesajiliwa sasa hivi akiwa anaaminika kwamba atakuja kutibu tatizo la upatikanaji wa magoli hafifu kwenye kikosi cha Yanga, naye anatumia jezi nambari 10. Kwa hiyo kunaonekana kwamba kutakuja sasa kuingia mvutano, kuna mmoja lazima abadilishe jezi. Saido atavaa jezi nambari ngapi mgongoni, ukizingatia ikashazoea ama ni kawaida yake kuvaa jezi nambari 10. Ni Yacouba Songne ataweza kubadilisha jezi ama ni Saido Ntibazonkiza? Lakini pia wakati Saido ametua uwanjani na baada ya kulakiwa na kuingia kwenye gari, tulipenyezewa pia za chini chini kutoka kwa Antonio Lucas, msemaji na mhamasishaji wa Dar es Salaam Young Africans, na akaweka wazi kwamba kuna safari zingine tatu za kwenda kuwapokea wachezaji airport. Narudia tena, kuna safari zingine tatu za kwenda kupokea wachezaji wengine airport. Kwa haraka haraka, upana wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ameongezeka Saido Ntibazonkiza, anaenda kuongezeka tena mchezaji wa pili, anaenda kuongezeka mchezaji wa tatu, wa nne na wa tano, na moja kwa moja tunajua kabisa sasa Yanga ilifanya usajili mkubwa na kikosi cha Yanga ni kipana mno. Kwa hiyo ukifanya usajili wa kuongeza wachezaji wengine basi lazima upate pengine watakaopungua kikosini, na haya ni majina ya wachezaji ambao wataenda kutoka kwa mkopo kutoka Dar es Salaam Young Africans. Za chini kabisa kutoka kwa Waziri Junior, inasemekana kwamba pengine anaweza akaondoka Dar es Salaam Young Africans na akapata timu huko Uarabuni, na tayari basi Waziri yupo kwenye mazungumzo na klabu ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na uongozi wake ili kuangalia jinsi gani anaweza kupata hiyo nafasi ya kwenda kucheza Uarabuni.
Lakini pia kuna jina lingine Abdulaziz Makame Abui, naye anakwenda kuachiwa kwa mkopo akijiunga na kikosi cha Namungo ambao wanashiriki mashindano ya Afrika ama ligi ya mabingwa Afrika. Lakini wachezaji wengine kutoka kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambao wanakwenda kuachiwa kwa mkopo, ambayo inasemekana ni Adeyum, na yeye pia anakwenda kuachiwa kwa mkopo akienda kuitumikia timu ya Mbeya City. Lakini pia Juma Maadhi anakwenda kutoka kwa mkopo kwenye kikosi cha mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans na anakwenda kuitumikia pia Mbeya City kwa mkopo. Nimekutajia wachezaji wanne ambao wanakwenda kutoka kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, wa kwanza akiwa ni Adeyum Saleh, wa pili akiwa ni Abdulaziz Makame Abui anakwenda kujiunga na klabu ya Namungo. Lakini pia Waziri Junior naye pia amepata timu huko Uarabuni, na pengine kama maongezi yao yataenda sawa basi naye ataondoka kwa mkopo na ataenda kujiunga na klabu yake huko Uarabuni. Lakini pia mwingine wa mwisho kabisa ni Juma Maadhi ambaye naye pia inasemekana ataenda kujiunga na kikosi cha Mbeya City, na hao wengine waliosalia mpaka sasa hivi haipo rasmi kabisa kwamba kuna mwingine ataachiwa ama kuna mchezaji yoyote ataachwa kama inavyosemekana, lakini watu wanahisi pengine kuna Michael Sarpong, mwingine Yacouba Songne ambao wako kwenye hatihati ya kuachwa huru, kwa sababu Dar es Salaam Young Africans inafanya usajili wa kutengeneza kikosi kwa upya, lakini pia inafanya usajili wa kutengeneza basi safu ya ushambuliaji iliyo bora kabisa. Antonio Nugaz pia alisema kwamba anahitaji kutengeneza safu nzuri ya ushambuliaji ili kutengeneza pia nafasi nzuri ya kucheza msimu unaokuja, kwa sababu Yanga wao sasa hivi wanahesabia huu msimu 2020 2021 basi umekwisha kuisha na wao ndio wamechukua ubingwa, kwa sababu mpaka sasa hivi wako kileleni, alafu wapo kileleni unbeaten, kwa maana ya kwamba wapo kileleni wakiwa hawajafungwa. Lakini sala ya wanachama na wapenzi wa Dar es Salaam Young Africans mpaka sasa hivi, na wakipeleka maombi kabisa kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans wakimtaka mtoto wao Heritier Makambo kurejea kikosini, na tayari imekwisha kujibiwa kwamba wako chini na wanaongea na Makambo, na ikiwezekana basi Heritier Makambo atajiunga na Dar es Salaam Young Africans kuendeleza ubingwa ama kuendeleza kichapo na kuendeleza basi kuifanyia kazi nzuri kabisa Dar es Salaam Young Africans. Hakuna asiyejua kazi kubwa ya Makambo aliyokuwa anaifanya, hakuna asiyemjua the ball striker, top striker, Heritier Makambo, hakuna asiyemjua. Dar es Salaam Young Africans sasa hivi ni kilio kikubwa kikimtaka Heritier Makambo. Na hisi pia Heritier Makambo ana nafasi kubwa kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, ukizingatia usajili mkubwa ambao Yanga umefanya sasa hivi, wakiwa na Michael Sarpong akiwa anasimama pale mbele, akiwa na Ditram Nchimbi, lakini pia akiwa na Yacouba Songne. Na kama watakuja hao, nani atakaa benchi? Maana ni kwamba kama watakuja hao basi kuna baadhi watatokea kuondoka. Nani ambao unahisi ni sahihi kuondoka kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans waliosajiliwa? Ama Michael Sarpong, ama Yacouba Songne, ama Ditram Nchimbi, ama Mukoko CG Tonombe, ama Tuisila Kisinda? Niambie chochote kwenye comment section kuhusiana na hilo swala hapo chini. Lakini pia nakukumbusha kama bado hujawa mwanafamilia wa Bongo Exclusive, ni rahisi zaidi kukubonyeza alama subscribe iliyo chini ya video yako. Ukishaibonyeza utakutana na alama ya kengele, ni muhimu zaidi pia kuibonyeza, utakuwa wa kwanza kupata kila notification zetu zote tunazoziweka hapa. Mpaka time nyingine, bye bye.